Ni urongo tena ni urongo. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuepushe na udhalimu kama huo. Tumewafuta. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa Makadara, mtu hasojulikana asaidia watu kwa wiki, aenda mara mbili mara tatu, aenda toa maiti ya Kiislamu, wala hatoi namba wala hanini chochote, yeye yuwasaidia kwa ajili ya Allah. Huo ni urongo. Waislamu tukuwe na tahadhari.
Kumwombea ni msaada kwa watu, asema yeye yuko tayari aniombee ilipwe kule hospitali, asema
Ni nani wako?
huyu yani itakuwa yani ni cousin yake wife wangu, yani mke wangu first cousin yake, yani babake na babake, yani wife wangu ni ndugu.
Na gharama ni pesa ngapi?
Ni milioni karibu, ilikuwa yani cost karibu milioni 4. Sasa yeye asema hivi nimelipa, imebakia karibu milioni 3 na laki 3. Ananiambia sasa hivi atanitumania tena kwa WhatsApp hiyo bili.
Sasa ni hivi, ni kama ulivyosema wewe, ni kwa msaada wetu sisi ni mpaka tuje mpaka hapo hospitali tutoe video turekodi, mimi nizungumze na yeye muhusika, mtu mgonjwa azungumze.
Naam, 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 ehe, naam,
Lakini kabla ya kufanya hivyo, sio yeye tu aseme kuwa mimi nije kurekodi, mpaka family azungumze na family ya pande zote, ikae chini ikubaliane, ndo mimi nitoke sasa nije nitangaze.
naam. Mtoto yeye peke yake ama kuna mtoto mwingine? Wako watoto wengine wako Malindi, lakini hao wadogo zake. Huyo ndo ni mkubwa peke yake na kutoka Nairobi.
Unajua nikisema hivi namaanisha vipi? Sitaki nije nitangaze kisha mara atokee sijui nyanya yake nani au babu yake nani.
Naam. Nkubali ustadh. Mimi siwezi mpaka kukupigia simu mpaka nimeuliza nimeconfirm ndo nikakupigia wewe simu ustadh.
Manake haya mambo yana mitihani sana. Nitatoka mimi nitaata usingizi wangu, nitaata shughuli.
Naam, naam, naelewa, ndo ninamuuliza yeye mwanzo. Namwambia sitaki nipigie simu kwa ustadh huyu ambaye namjua na naona ni video anazofanya, namwambia, ananiambia mimi niko tayari kwa lolote anapotaka.
Mimi hivi tunavyozungumza tuko kwa mtandao tayari.
Naam,
Hivi tunavyozungumza tuko kwa mtandao.
naam, naam,
Nazungumza haya pia wapate kufahamu hawa wanaotutizama ya kwamba sisi wakati tunapokwenda kumtangazia mtu hatuendi kwa akili zetu, huitwa na tukaraiwa.
naam, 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 naam,
Astaghfirullah, hatupendi kuraiwa, lakini watukikwepa kwa sababu ya kuogopa maneno na matatizo kama hayo ambayo kwamba nimekuelezea.
naam,
Huenda tukaja tukatangaza, familia ikakubali, mara wakati tunapoendelea na kutangaza au clip iko kwa mtandao, mara umsikie mtu ametoka ni katika family, hajui hayo masala, aanza kunishambulia mimi sasa.
naam, naam.
Au atoke mtu hata si family, ni kama juzi.
Ye,
Ongojee kidogo, ongojee kidogo nielezee, nitaka hawa watazamaji pia kadhia kama hizi wazisikie, wajue mimi nikitoka hapa kwenda kumtangazia mtu huwa nimetoka kwa njia gani, huwa nimepigiwa simu kama hivi, nimeitwa, nimeuliza maswali, familia imekubaliana, ndipo tukatoka tukaenda kumtangazia mtu.
mimi ustadh. Naam, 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 naam,
Sasa mara nyingine atatoka mtu aje kuambia kwa la, hakuna shida za mambo ya maiti bwana. Juzi kuna mama mmoja ametoa clip akisema kwamba hao wanaotangaza mambo ya maiti ni urongo, akizungumzia kuhusu Coast General ya kuwa kule kuna kitengo maalumu hutembelea pale kwa wiki mara mbili, wakienda kuangalia kuna maiti, ikiwa yuko maiti pale pale wanamlipia na kumtoa. Kwa hivyo hakuna maiti kule Coast General.
naam, naam,
Hasa ikiwa Coast General, hospitali ya kiserikali, hakuna maiti kule.
naam.
Tukienda kutangaza sisi huwa ni urongo, hakuna maiti kule. Haje katika hospitali hiyo ambapo kwamba tunajua ni hospitali za senti hizo, wanaokwenda hapo ni wenye uwezo. Isije nikaja hapo nikaanza kutolea klipu nyingine, tukaambiwa kuwa tumekwenda kutangaza maiti na hakuna maiti kule. Kule kuna kitengo cha kutoa maiti kule. Kwa hivyo ni wasiwasi tu huu na watoa hawa wanaonitizama hapa ya kwamba sisi hatwendi tu, manake kama kuonesha kwa sisi biashara twafanya, tutatafuta haswa ni hospitali gani na maiti twende tukatangaze, ni hospitali gani na mgonjwa nende nikatangaze, manake nitapata kitu.
Maiti. Naam, naam, naam,
Hii ndio fikra ya baadhi ya wale wagonjwa wa akili, waona kwa kuna kipato.
Na wakati tukienda kutangaza tutaweka namba zao.
Naelewa binadamu wetu. Naam.
Kwa hivyo ndo lazima tuulize maswali mengi, na hano kuuliza mimi na kuuliza na watazamaji wetu wanasikia na wanaona, ili tu wapate kujua kwa kuna shida jamaa.
Naam. Naam.
Hata kama viko vitengo vya kwenda kusaidia, haviwezi kusaidia watu wote. Hata kama viko vitengo vya kwenda kutoa maiti, hawawezi kutoa maiti wote.
Kweli kweli kabisa.
Hata sasa hivi kuna mtu ambaye kwamba tuambiwa kwa yeye alikuwa yuko katika mstari wa mbele kusaidia, tena akisaidia kuliko mtu yoyote katika mji wa Mombasa, ni Mombasa Cement. Lakini utakuta pamoja na kusaidia kwake ilikuwa hawezi kusaidia watu wote. Pamoja na kusaidia kwake ilikuwa ukienda hawezi kusaidia bili yote, atasaidia percentage fulani. Kwa hivyo shida haziwezi kumalizika. Sasa wewe ukija ukisema hapa, sisemi na wewe kwenye simu, nazungumza na mtu mwingine hapa.
Naam.
Sasa wewe ukija ukizungumza ya kuwa kuna watu wa kutoa maiti kule, kuna watu wa kusaidia wagonjwa pia, kitengo cha wagonjwa kiwa hamujui pia kiko pale Coast General, lakini hakiwezi kusaidia wagonjwa wote.
Naam.
Wagonjwa ni wengi na bili ni kubwa. Kuna baadhi ya wagonjwa na bili zao zinakuwa kubwa, kwa hivyo hawawezi kusaidia watu wote. Ndio maana huitwa na sisi kwenda kutangaza. Basi inshallah, angalia kama saa 3 hivi, saa 3 hivi nitakupigia nije hapo, tuje tukae chini tuangalie tutafanya vipi, tutoe clip, sawa?
Naam. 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 Inshallah hakuna.
Alafu njoo useme kwa tumejipeleka kwenda kutangaza, kuna senti kule tutapata. Ya. Ha, maasalam.